Katikati ya huduma hii kuna mambo kama manne naweza nikazungumza kuhusiana na Baba Askofu Dr. Martin Fathali Shao. Kwanza, aliitwa akiwa kijana na alitumika kwa uaminifu sana kwenye kazi yake ambayo Mungu alimpa kuifanya, na alijituma, na katika hilo tunamshukuru Mungu sana. Jambo la pili, ni mtu aliyesimamia pia mambo ya kiroho sana, na wakati wote alikuwa mkweli kusema pale alipohitaji kusema ukweli. Jambo la tatu, mimi kama mchungaji, ni wale ambao walitutia moyo tulipobarikiwa kuwa wachungaji. Tulipobarikiwa mwaka 1991 kulikuwa na ubishi mkubwa, upinzani mkubwa, lakini wao wakishirikiana na Baba Askofu hayati Erasto Kweka walisimama kidete, na hata wakati ule ambapo walihitaji kushirikisha chakula cha Bwana, Askofu Martin Shao akikaa upande huu, Askofu Kweka alikaa upande ule, na alafu wakashirikisha chakula cha Bwana na wanawake. Kwa njia hiyo hakuna mtu aliyebisha, maana wote walishirikishwa. Kwa njia hiyo walikuwa very supportive katika huduma ya kichungaji ya wanawake, na katika hili nasema ameondoka mtu ambaye alitutia moyo katika wito wa uchungaji. Niko hapa kama mwenyekiti wa chama cha ELCT Northern Diocese SACCOS, na yeye ni namba 2 katika chama chetu. Wakati kanisa lilipoona kuna umuhimu wa kuunda chama cha kukopa, kuweka na kukopa, walianzisha chama hiki wakishirikiana na Baba Askofu Kweka, na yeye ni namba 2. Kwa hiyo chama kilipoanza, wao walikuwa ndio waliokitia moyo na kikawa registered, na tangu chama kimeanzishwa mpaka leo ni miaka 30 imepita sasa. Na katika chama hiki ukianzia watu 30 walioanzisha hiki chama, na hapa leo tunapozungumza kina wanachama 17,000 na kitu, unaweza kuona ni jinsi gani mchango wao ulisaidia kanisa, ukawasaidia tu binafsi, ukasaidia vikundi mbalimbali. Na sisi tumefika hapa kwa ajili ya kutoa neno la pole kwa familia, kwa sababu tunajua mchango mkubwa sana aliotoa Baba Askofu.
Mchango wa mwenyekiti ya marehemu Askofu Martin Shao kwenye taasisi yetu ni mkubwa sana. Alikuwa mwenyekiti mwenye busara na hekima nyingi. Kupitia maongozi yake tumeweza kufanikiwa na kupiga hatua zetu katika utekelezaji wa shughuli za taasisi ya St. Luke Foundation kwa kipindi chote akiwa mwenyekiti wa bodi. Maanake St. Luke Foundation inashughulika sana na ndio inayosimamia chuo cha Kilimanjaro School of Pharmacy kinachotoa diploma ya famasi hapa nchini, pamoja na mradi wa maji tiba kwa Kiingereza Infusion Units Project, ambayo tunashughulika zaidi na kuwekeza au kuwezesha hospitali nyingi za kanisa na za serikali kuwa na mitambo, kitengo cha uzalishaji maji tiba kwa ajili ya wagonjwa. Na niseme kwa kifupi tu, kupitia taasisi ya kanisa ambayo wakati huo mwenyekiti wake marehemu Askofu Martin Shao imekuwa ni mchango mkubwa kwa jamii yetu ya Tanzania katika kuendeleza huduma za afya hapa nchini.
Aliguswa sana na umasikini wa watu waliowaona kule Philippines. Hicho kitu kilimgusa na nikanoti. Hapa nyumbani alipokuja kuwa askofu, kwanza kabla hajawa askofu alikuwa ni mtu karibu sana na wachungaji. Alikuwa anatembelea sharika na concentration yake kubwa ilikuwa kwenye miradi. Ndio maana unaona hata tulitoka Uhuru Hostel tukaingia Uhuru Hotel, na watu wengi hawafahamu, labda wanataka kusahau haraka, mchakato mzima wa kuanzishwa kwa Stefano Memorial University ulikuwa katika moyo wa Askofu Martin Shao. Yeye ndio aliye initiate hicho kitu. Na sasa hebu pata impact ya hiki chuo kikuu kishiriki. Maelfu ya wanafunzi waliopita pale wakapata mafunzo kwa sababu tu mtu mmoja aliyekuwa askofu aliona mbali. Na mimi namshukuru Mungu kwamba hata hao waliokuja baada ya Askofu Shao wanaendeleza hasa ile university. Kwa hiyo ukiniuliza namkumbuka nini Askofu Martin Shao kwa kweli ni katika uwekezaji wa miradi, uwekezaji wa elimu, vitu tunavyoviona kabisa, uwekezaji wa elimu, na pia aliguswa na umasikini. Hata SACCOS hii tunayoiona ina shamiri sana hapa zilikuwa ni hatua za awali za Askofu Dr. Martin Shao.